Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Wataalamu wa soka wanakuambia mpira soka, wataalamu wa vipaji wanakuambia basi kama una kipaji chako jitahidi kukitumia, kwa sababu kipaji kwa sasa ndicho kinachoweza kukupa tonge la mdomoni. Siku ya leo tunaenda kukuambia listi ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara mnono katika klabu ya soka ya Simba. Fahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika, na tunaona klabu hiyo ni moja kati ya klabu ambayo wachezaji wao wanalipwa vizuri. Lakini siku ya leo tutaenda kukupa ile top 10 ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Yaani hapa tukienda kuongelea wale wachezaji 10, lakini wote wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba, na ndiyo maana kila mchezaji aliye katika ligi kuu nchini Tanzania anatamani kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tutaenda kuambia wale best 10 ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba ambayo kwa sasa ipo chini ya mwekezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, ambaye ni moja kati ya wawekezaji ambao wanamwaga pesa nyingi sana katika klabu ya soka ya Simba. Tunaona hata katika ile mechi ya Kariakoo Derby basi aliweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania katika benchi la ufundi na wachezaji, ambapo kila mchezaji aliondoka na kiasi cha shilingi milioni 11.5. Lakini hizo zilikuwa ni bonus tu away from mshahara wao, yani nje ya mshahara wao. Lakini siku ya leo tutaenda kuambia listi ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara katika klabu ya soka ya Simba. Moja kwa moja basi, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba na unaikubali ligi kuu nchini Tanzania, gonga like hapo chini, kwa sababu ni moja kati ya ligi pendwa na Simba ni moja kati ya klabu pendwa barani Afrika. Moja kwa moja tukienda kuanza, mchezaji wa 10 ambaye anapokea mshahara mrefu katika klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza fullback, yani anacheza namba 3 na ni captain msaidizi katika klabu ya soka ya Simba. Yeye kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Huo ni mshahara mwingi sana kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, akiwa ni moja kati ya best beki, yani beki wa kushoto katika nchi ya Tanzania kwa sasa. Tunaona hata katika kikosi cha Taifa Stars basi ni moja kati ya mabeki ambao wanatumika sana. Kwa hiyo unamwambiwa Mohamed Hussein Tshabalala kutokana na kipaji chake basi katika klabu ya soka ya Simba anaingiza kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mwezi. Ukiachana na Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji anayekamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka Simba, hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Fraga Vieira. Gerson Fraga Vieira ni mchezaji kutokea Brazil. Yeye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, yani namba 6, na ni holding midfielder ambaye anafanya vizuri sana. Kwa siku za karibuni tumemwona mchezaji huyu ameweza kuwa na mchezo mzuri sana, ameweza kuwa na kuonyesha kiwango bora na kuweza kujipatia namba katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba. Brazil huyu ikumbuke kwamba ana sifa moja ya kucheza na nyota wa Brazil, hapa tukienda kumwongelea Neymar pamoja na Philippe Coutinho, na yeye alikuwa ni team captain. Kwa hiyo kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Simba, na tunamuona Brazil huyu mwenye umri wa miaka 27, yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 11.5 kwa mwezi. Ni pesa nyingi sana hizi ambazo anazipata mkata umeme huyu Gerson Fraga ambaye anafanya vizuri sana, ambapo yeye anakamata nafasi ya 9. Ukiachana na kiungo mkabaji huyu basi nafasi ya 8 inakwenda kwa Ivory Coast anayefahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa ama Sultan. Pascal Serge Wawa ni moja kati ya mabeki vitasa kwa sasa katika klabu ya soka ya Simba. Japokuwa ana umri wa miaka 34, lakini still bado ana mapafu kama ya duma na ni moja kati ya mabeki ambao wanajua kupiga zile long ball ambapo anacheza nafasi ya katikati, lakini kutokana na uwezo wake huu mahiri wa kuweza kukana mipira na kuweza kudefense vizuri, basi unavyoambiwa beki huyu wa katikati Pascal Wawa anapokea kiasi cha shilingi milioni 12.5 kwa mwezi. Na ikumbukwe Ivory Coast huyu alianza kuchezea katika klabu ya Azam, na katika Azam kipindi anacheza basi ndo alikuwa anaongoza kwa kulipwa katika ligi kuu nchini Tanzania. Lakini kwa sasa katika klabu ya soka ya Simba anakamata nafasi ya 8, lakini anafanya vizuri sana. Ukiachana na Pascal Wawa, mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba Hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya viungo ambao kwa sasa wamejipatia namba ya kudumu katika klabu ya soka ya Simba. Raia huyu ni Mtanzania na alizaliwa Disemba 3 mwaka 1992. Kwa sasa ana umri wa miaka 27, lakini anaweza kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, pia anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Ni kiungo ambaye hana papara na anatuliza mpira. Yeye kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 12.5 kama mwenzake Pascal Wawa, lakini yeye anakamata nafasi ya saba. Unajua kuna vile visenti vinavyozidi pale Msimbazi, kwa hiyo vinamfanya Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu kukamata nafasi ya saba. Ukiachana na Jonas Gerard Mkude, basi nafasi ya sita inaenda kwa mchezaji kutokea kule Kenya ambaye maisha yake ya soka tulimuona alikuwa akitamba na Gor Mahia. Huyu si mwingine ni Francis Kahata Nyambura. Francis Kahata Nyambura mwenye umri wa miaka 29, yeye kwa sasa anacheza kama kiungo ama winga na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejipatia namba za kudumu sana katika klabu ya soka ya Simba. Tunamuona Francis kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaupeleka ule utatu mtakatifu pale mbele, yani Kahata, Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, ambapo wanafanya maajabu makubwa sana. Formation hii inafanya maajabu mengi sana. Kwa hiyo kati na issue basi Francis Kahata kwa sasa anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 13 kwa mwezi. Ni hela nyingi sana ambazo Francis Nyambura Kahata ambazo anaziingiza raia huyu wa Kenya ambaye anafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Nafasi ya tano inakwenda kwa mchezaji anayefanya vizuri sana hapa, tukienda kumwongelea Tanzania One. Tukiongelea Tanzania One basi ni wengi wanamfahamu, lakini tukisema Aishi Manula sometimes watu watajiuliza ni nani, lakini huyo si mwingine ni golikipa namba 1 katika klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa ana umri wa miaka 24 na afahamu kwamba huyu ni Mtanzania na anadaka kabisa, na huyu kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 13 kwa mwezi. Kutokana na umahiri wake wa kudaka basi umemfanya kuweza kuingiza kiasi hicho cha fedha ambazo ni pesa nyingi sana anaingiza mchezaji huyu raia wa Kitanzania ambaye anafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Na tunamwona ni kweli kipa anayeokoa michomo hatari na anajua kweli kudaka golini, imempelekea mpaka kuitwa katika timu ya taifa ama Tanzania. Fahamu kwamba nafasi ya 4 inakamatwa na kiungo kutokea kule Msumbiji. Hapa tukienda kumsemea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni mmoja kati ya viungo ambao kwa sasa wako form kubwa sana, na tunamuona mchezaji huyu anapokea kiasi cha shilingi milioni 14 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu bwana anatokea kule Msumbiji na tulimwona alisumbua Simba sana kipindi UD Songo ilivyokutana na Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini baada hapo Simba wakaamua kumchukua kiungo huyu ambaye ana uwezo wa kucheza hata winga, na kwa sasa analipwa kiasi cha shilingi milioni 14 za Kitanzania katika klabu ya soka ya Simba. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa dau lao linapanda, pia gharama zinapanda kwa sababu ya kiwango anachoonyesha. Kama unamfuatilia vizuri, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua kukaa na mpira na ana pasi zile za mwisho, ana finishing pass kali sana na anajua kucheza na maeneo. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake hizo jiko anaingiza kiasi cha shilingi milioni 14. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana umri mdogo sana, ana umri wa miaka 25. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Mtanzania anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa Kongo sana ambapo tulimuona maisha yake ya soka aliweza kuanzia Azam, lakini kwa sasa akasajiliwa na Simba. Na unaambiwa John Raphael Bocco ama Adebayo alizaliwa 89, kwa sasa ana umri wa miaka 31. Yeye ni Mtanzania kabisa na acheza nafasi ya mshambuliaji. Kama kawaida basi fahamu kwamba washambuliaji ndio huaga wanaongozwa kwa kulipwa mishahara duniani. Tunaletisha mfano wakina Lionel Messi ni mshambuliaji, pia wakina Cristiano Ronaldo ni mshambuliaji, pia wakina Roberto Lewandowski ni washambuliaji, wote hao wanalipwa vizuri. Lakini kwa upande wa wachezaji hao mabeki, sometimes salary yao inakuwa ni ndogo kwa mwezi. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, yeye kutokana na umahiri wake wa kushinda kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 15.5 za Kitanzania kwa mwezi. Hii ni baada ya mchezaji huyu kuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake basi anaingiza kiasi hicho ambacho kinamfanya anashika nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Nafasi ya pili inakwenda kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama ama Triple C ama mwamba wa Lusaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao siku za karibuni wamekuwa na mchezo mkubwa sana, wamekuwa na kiwango kizuri sana, amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa soka, kandanda na burudani, wote wanaopenda burudani kwenye soka. Basi Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa hivyo. Basi unamwambiwa huyu ni raia wa Zambia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 29 na anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji ama anaweza akacheza kama winga midfield ambapo ni kiungo mchezeshaji tu hivyo hivyo, lakini kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 16 za Kitanzania. Mwamba huyu wa Lusaka ambaye anafanya vizuri sana, watu wanamwangalia kwa jicho la mbali wakimwona kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataifikisha timu ya soka ya Simba mbali katika ligi ya mabingwa inayokuja katika msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake hiko, basi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 16 za Kitanzania kwa mwezi. Mchezaji anayekamata nafasi ya kwanza hapa ni mchezaji si mwingine, ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere, raia kutokea kule Rwanda mwenye umri wa miaka 33. Ukisema Meddie Kagere watu wengi wanaweza sikuelewe, lakini ukisema MK14 basi watu watakuelewa. Mchezaji huyu kwa sasa ndiye top scorer katika ligi kuu nchini Tanzania. Kama tulivyokuambia hapo awali, basi washambuliaji huwaga ndio wanaongoza kwa kulipwa na inategemea tu na kiwango cha mchezaji huyo, japokuwa washambuliaji wengi wanalipwa vizuri. Basi kwa upande wa Meddie Kagere, yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 17.5 kwa mwezi, ambapo zinamfanya kuwa ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipwa katika klabu ya soka ya Simba, analipwa vizuri. Pia tunaweza kusema ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa ligi kuu nchini Tanzania. Yeye ndiye anaongoza kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania kwa ujumla, ukiachana tu na klabu ya soka ya Simba. Hapa tunaenda kuambia ni Meddie Kagere kutokea kule Rwanda. Basi kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie hapo katika uchambuzi wetu ujao unataka tukuchambulie timu gani ambayo inaongoza kwa mishahara. Kama ni Yanga tudondoshe maoni na tutaendelea kufuata yule mtaradiko wa maoni. Kama ni Mtibwa tuambie hapo katika session ya maoni unataka kipindi gani kifuatie, ama kama unataka tukuchambulie kitu chochote tudondoshe hapo katika session ya maoni na tuambie katika klabu ya soka ya Simba unamkubali mchezaji gani kushinda wote. Tuambie hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.